Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Ama kweli dunia ina vituko. Wewe ukishangaa hili, mwenzio atashangaa lile, na ni vituko ambavyo havijai kuisha. Kila ambacho nakifahamu wewe, mimi sijawahi kukisikia. Sasa hii ni nyingine tena. Bibi harusi agundua mumewe hana miguu mara tu baada ya kufunga naye ndoa. Mwanadada Debora Muteteri au maarufu kwa jina la Bola amekubali kuendelea kuishi na mumewe Ndayisenga Jean baada ya kugundua kwamba mwanaume huyo hakuwa na miguu, jambo ambalo alimficha. Debora aligundua kwamba mumewe hana miguu usiku wa siku yao ya harusi baada ya mwanaume huyo kuamua kumfichulia siri ambayo alikuwa akiificha kwa kipindi chote cha miaka 2 tangu alipokutana kwenye shindano la kuimba na kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi. Akizungumza na Afrimax, Ndayisenga anasema alizaliwa akiwa mzima, lakini alipofikisha umri wa miaka 7 familia yao ilikimbilia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya vita kuzuka nchini humo. Familia hiyo iliendelea kuishi uhamishoni na baada ya hali ya kiusalama kutulia iliamua kurudi nchini Rwanda. Lakini kwa bahati mbaya Ndayisenga, wazazi wake na ndugu zake wengine wakiwa njiani, bomu lililipuka na kumsababisha ulemavu wa kudumu kwa kukatwa miguu ili kuokoa uhai wake. Pia alikaa kwenye usingizi wa kifo, yaani koma, kwa miezi 2. Wazazi wake nao hawakukaa sana, walifariki. Jamaa huyo amesema baada ya kupata ulemavu huo alinyanyasika na kudhihakiwa sana na sehemu ya jamii, huku wengine wakimwambia kamwe hatokuja kupata mwanamke wa kawaida asiye mlemavu atakayekubali kuolewa naye. Amesema sababu ya kukataliwa au kutokubalika toka kwa jamii kwa miaka mingi baada ya kupata ulemavu huo kulimjengea kutokujiamini na ndicho kilichomsukuma pia kumficha mpenzi wake kuhusu miguu yake, akiamini na yeye atamkimbia akiujua ukweli. Kwa hiyo katika kipindi chote cha uhusiano wao ilibidi amwambie mwanamke wake wasikutane kimwili hadi watakapofunga ndoa, na mwanamke wake huyo pia alikubali pendekezo hilo. Tangu afunge ndoa na kuanza kuishi pamoja kama mke na mume ni miezi 8 sasa imetimia. Mke huyo amesema hana mpango wa kumwacha wala kumkimbia mume wake, kwani tangu mwanzo alimpenda alivyo. Kwa hiyo hata baada ya kujua hana miguu ilimshangaza, lakini bado anampenda mume wake na anasema atahakikisha anakuwa naye karibu ili awe na furaha na asahau manyanyaso, kejeli na dhihaka zote alizopitia tangu alipopata ulemavu huo. Wanamtandao wa kijamii wanasemaje? Semela Obeja, kipindi anaimba hakumuona kama ana miguu au alikuwa kasimamaje au anaimba amekaa? Na siku ya ndoa mwanaume alikuwa amesimama au amekaa? Msituchoshe. Baloja Kabeke, duniani hakuna mkamilifu, kikubwa mambo ya chumbani yanakwenda spidi zote, hakuna tabu. Saada Muhamedi, lakini mi shida kubwa sijaiona, mashine sinafanya kazi jamani. Halafu walemavu hao wamebarikiwa kupita viumbe vyote. Waziri wa hekima, kila siku Mwenyezi Mungu ampi mtu matatizo ambayo yapo juu ya uwezo wake. Asante Kristo kumpa ndugu Mrwanda mke bora. Idrisa Singo, Huu ndiye mwanamke sasa. Hao wengine ni michoro ya wanawake, wapo kikatuni katuni tu. Mungu awajalie ndoa njema yenye furaha daima. Joyce Magana, kwa miaka 2 sidhani wanaigiza tu ili wajulikane, kwa sababu mtu akivaa miguu bandia hata tembea yake tu utajua. Facet Mood, Mungu amzidishie upendo, wachache sana wenye roho kama hizo. Hiyo ni kwa kifupi walichokiongea wanamtandao wa kijamii.